Yeah, ebana mwanetu anaitwa Shorwebay. Stamina au vibana eh? Inaitwa Underrated.
Yep.
Hili hapa kwenye Mega Mix Show ya Abood FM limelia fresh kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa. And nimesikia kitu kimoja bana. Kiboko ya now switch, I mean kiboko ya now switch and mi ndo socket breaker.
Yeah.
Underrated. Noma sana.
Yaani wewe switch huko ila socket breaker niko hapa.
Content flow. Yeah, niko hapa. Yani mambo ya content flow, mambo ya creativity, yani 100% vitu vimezingatiwa, yani kwa ubora wa hali ya juu.
Balaa zito. Yeah. Yeah, that's true, that's true.
And the title is very, very creativity.
Kabisa. Yeah.
Underrated.
Mwana ni kwamba wana wanajua kama mwamba anajua.
Yeah. Yeah, lakini hawataki tu kupraise.
Yeah, kwamba oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah, hawataki ku appreciate na vitu kaa hizo. Yeah.
E bana, Stamina ameachia track yake mpya Underrated, unaweza kukutana nayo sasa hii kwenye digital platform zote au vipi bana eh?
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu ikawa kizazi sana.
Okay.
Sema inawezekana humu ndani umesikia baadhi ya vitu, pengine una maswali ya hapa na pale kuona kwamba bana hii track ilikuwa inamlenga nani bana?
Yeah. Yeah. True that. Imekuwaje yani?
Inamlenga nani?
Yeah.
Sijui tunaelewana eh?
Naisikia na Mindu.
Okay, umesikia anasema mimi ndio mistari hapa Mindu, kitu kaa hiyo, vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Bana, Underrated brand new track Stamina, tuko naye hapa kwenye line. Tunapiga naye story mbili tatu kwenye Mega Mix Show ya Abood FM.
Okay. Yeah.
Bana Shorwebay. Bana shwari sana, uko poa?
Kama kawa mzee, niambie.
Bana fresh sana, uko live kwenye Mega Mix ya Abood FM.
Safi safi, niambie pande hizi.
Bana huku mzuka sana mwanangu. Balaa zito. Kwanza hongera kwa dundo kali. Imekuwa kawaida yako kufanya magoma ambayo yakitoka yanatusurprise, tunakutana na vitu vipya vingi sana. Hongera kwa hilo mzee.
Yeah.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Yeah, unajua tukisikiliza Underrated tunaona kama kuna madogo wengi ambao unawaona wana, yani wewe pengine umesababisha wao kuwa hapo, lakini hawakuheshimu. Ni kweli?
Ni moja kati ya vitu kama hivyo. Unajua, tukirudi kwenye reality, nadhani kwa hapa Tanzania mi naongoza. Mi nimetoa madogo wengi sana wa kurap, wengi mno, nimetoa madogo wengi sana wa kurap.
Oh yeah.
Tena baya zaidi, nikikutanaga nao nawapaga idea zangu mimi, sijui unanielewa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nimefanya hivi kwa watu wengi sana, unakuta ngoma ni ya kwangu, lakini naamua tu kuisacrifice bwana, kwa sababu unataka kwenda town nakupa. Kwa hiyo madogo wengi sana nimetoa support, lakini amani ya madogo wote ambao mimi nishawahi kuwasaidia ni wachache sana ambao wana pay hiyo respect. Shout out kwa dogo kama Nacha.
Okay. Oh yeah.
Nacha ni moja kati ya marafiki kabisa, yani tangu tumejuana mpaka leo, Yankila, umeona, hao ni watu ambao wana show respect, lakini wengine hao utakuja huku utasikia kasema hichi, ukafanya hivi.
Okay.
Ukiona wanafanya interview zao wako lazi wamtaja hata msanii mwingine aliyewasaidia, kumbe wewe ndio ulimleta mtu mjini ukaishi naye ukampa maisha ukafanyeje.
Yeah.
Kwa hiyo tushazoea sasa hivi tumekuwa tu makini na hawa madogo madogo.
Okay. Na wewe unadhani kwa nini inatokea hivyo? Yaani dogo unamsaidia wewe lakini kwenye kutoa ile kutoa appreciation anamtaja mtu mwingine.
Ni ego, ni kujiona kwamba wewe unaweza ukafanya kuliko mkubwa wako.
Okay.
Sisi wengine mbona tuliweza kuwa, sisi wengine tunaweza kusema, mimi kwa mfano, wewe mwenyewe unajua mimi role model wangu ni Fid Q.
Yeah.
Yaani hiyo siwezaki kuificha sehemu yoyote, lakini kwa jinsi the way Fid Q alivyonisaidia, hata niwe najua kuchana vipi kuliko yeye, siwezi kwenda public wala kusema kwamba eti Fid hajanisaidia chochote wala mimi haniwezi. Unaheshimu ukubwa wa mtu na unaheshimu mtu alichokusaidia. Kwa popote pale nitakapoulizwa kuhusu Fid Q, lazima nitakuwa tu positive na nitamsifia kwa sababu ni mtu ambaye kanisaidia kwenye game.
Okay. Oh yeah. Bab kubwa, unafanya vitu vikubwa lakini hauna hata shida na hizo tuzo au vipi?
Unajua kuna vitu hivi kabisa Kidunda unaamini kabisa mimi Tanzania sina tuzo.
Eh bana.
Labda kama hujawahi kufikiria, mimi sina tuzo Tanzania. Miaka 13 kwenye muziki wa rap nishapiga mangoma makubwa nikizungumza kuhusu habari za hit song za hip hop.
Yaani naweza nikabeti na mtu kabisa na mawe kabisa makubwa. Mimi nina investment hadi ya rais, nishafanya nyimbo ya kusifiwa hadi na rais.
Yeah.
Tushafanya vitu vingi, na ukiangalia hata ngoma zangu zina namba. Tushafanya vitu vyote hapa nchini na tukamaliza.
Yeah.
Lakini huwezi amini, na tuzo ya msanii bora wa hip hop wa Afrika Mashariki kutokea Burundi.
Oh yeah.
Sasa unaona kabisa
Album yako ilikimbiza sana.
sio ilikimbiza. Albamu yangu ni one of the best hip hop albums.
Kabisa.
Wow.
Hii unanielewa? Yaani ukizungumza kwenye streams, albamu yangu ya Paradiso hakuna anayenigusa pia huko.
Yeah.
Wow.
Lakini sasa hivyo mzee, yani unakuta hata zinatoka tuzo au recognized, yaani watu hawakujui kama una exist. Unajua issue sio tuzo.
Yeah.
Tuzo sio issue. Issue je, uko recognized? Yaani watu wanathamini mchango wako, wanaona unachokifanya.
Oh yeah.
Hicho ndio kikubwa tunachotaka. Tunataka zaidi heshima. Tuzo mabasi tu ya machuma unayaweka anapata kutu.
Okay.
Tunataka zaidi heshima, ndio kitu ambacho tunakitaka sana.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaweza tukasema Stamina amechoka bana kuona madogo wanamchukulia poa, kuona apewi kile ambacho anastahili kupewa kwenye game. Ameamua kuwaambia kwenye hizi dakika za Underrated.
Na hiyo sio kwa ajili yangu peke yangu, kwa sababu hata hivyo wewe umekuwa blessed, wewe ndo unafanya interview ya kwanza ya nyimbo ya Underrated kwako.
Oh yeah. Oh yeah.
Wow, wow, wow.
Oh yeah. Oh yeah.
Sijafanya interview sehemu yoyote ile, yani wewe ndio wa kwanza unafanya interview.
Igwe. Wow.
Moro Town.
Kwa hiyo Underrated, yes, hapo ni redio ya nyumbani, homeboy. Kwa hiyo Underrated sikuifanya kwa ajili yangu peke yangu, ambao hawa wanafanya vitu vikubwa na hawapewi heshima peke yangu, wako wengi sana, na utakuja kusikia kwenye remix, kwa sababu tushafanya na remix ya Underrated pamoja na ma MC ambao mimi nawaona ni wanoma, lakini hawapewi hiyo heshima.
Yeah. Okay. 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 Haina no.
Kwa hiyo ina remix pia.
Okay, kwa hiyo remix itakuja kabla ya video ya hii track.
Video inatoka Jumamosi asubuhi.
Ah, okay, Jumamosi asubuhi tunapokea.
Video iko tayari kabisa, video tunatoa Jumamosi asubuhi, then after 2 weeks, nadhani after 2 weeks naleta remix ambayo na ina video kabisa ya Underrated.
Bab kubwa bana, Goma tumelipokea fresh kabisa. Nafikiri hii sasa ndo tutamaliza nayo mwaka remix, si ndio?
Hii tunamaliza mwaka kwa sababu mwakani bwana ni mwaka wa Rostam mzee wangu. Kwa hiyo tunamaliza nao mwaka huu.
Okay.
Mwakani kuna project ya Rostam, kuna album ya Roma, kuna album ya Stamina, kuna album ya Rostam. Yaani mwakani ndio uko busy kuliko maelezo.
Okay, bab kubwa. Na tunajua una studio ambayo ulituambia kipindi fulani wakati unaifungua kwamba umeitengeneza kwa ajili ya kusupport talent za vijana ambao wanakuja kwenye game. Wewe unajua changamoto, ndio maana umeleta studio ili wasikutane na zile changamoto ambazo ulikutana nazo. Vipi maendeleo yake?
Iko sawa sana, tunamshukuru Mungu. Na rappers wawili ambao naanza kuwatoa kuanzia Januari.
Okay.
Mmoja wewe mwenyewe unamjua, mtoto wa Tuliani hapo anaitwa Tungo, yuko pale Paradise na mia yake iko tayari na hadi videos, na mwingine anaitwa Abo Master na yuko tayari.
Yeah. Okay. Okay.
Nimeweka Januari kwa sababu unaona mwisho wa mwaka huu mambo ni mengi, bora waanze start fresh kuanzia Januari, na wasichana pale wanaimba pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni so good. Nilifunga hapa katikati kwa sababu tulikuwa tunafanya marekebisho ya studio, tulikuwa tunahamisha itoka ilipokuwepo mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo tumefungua, we are open now na kazi zinaendelea kama kawaida.
Oh yeah. Mwakani umesema tutegemee album ya Rostam, bado Roma tunajua hayupo.
Yeah.
Utaratibu wenu ni ule ule wa kufanya track, yeye yuko kule, wewe uko huku.
Utaratibu ni ule ule, lakini kuna baadhi ya tracks tumefanya kwa sababu sisi wengine hata tukiwa tunaenda sehemu sio lazima tupige picha.
Oh yeah.
Kwa hiyo tushatimba, tushapiga machupa, tushafanya vitu vingi tu mzee wangu.
Oh yeah.
Tuliiweka hiyo ili exclusive kwa sababu ukiwaambia watu na nikionyesha niko sehemu fulani, watu wanajua kabisa huyu kamfuata fulani na anafanya kitu fulani na fulani fulani fulani. Kwa hiyo the project is big. Mwakani kuna mambo mengi sana.
Oh yeah. Bana bab kubwa mwaka 2023, kwa sababu najua inawezekana tusiongee tena kwa kulingana na ubize wako na nini. 2023 kwako umekuwa mwaka wa namna gani mzee?
Niko blessed, umekuwa mwaka wenye mafanikio makubwa. Kuna kwenye baadhi ya maisha mengine yangu ya kawaida umekuwa mwaka wenye mafanikio makubwa, lakini ukiachana mbali na hivyo, ukiachana mambo ya studio sijui nini, all in all mimi naweza nikasema tu 2023 umekuwa ni mwaka wa pumzi, kwa sababu mpaka tunaongea hapa abe na tunakaribia kuumaliza mwaka, basi Mungu ametenda.
Yeah.
Haijalishi umefanikiwa kiasi gani au hujafanikiwa kiasi gani, hamna utajiri mkubwa kama pumzi mzee wangu.
Yeah, true. Okay. E bana, kizazi sana bana, shukran sana Stamina kwa nafasi hii hapa.
Haiwana, shukrani sana,
Aminia, aminia.
haina noma mzee.
E bana, Shorwe Stamina kwenye Mega Mix Show ya Abood FM.
Yeah. And good thing though, the first time.
Yeah, interview ya kwanza tangu Underratted imetoka au vipi bana?
Yani interview ya kwanza. Wow. Wow. Big time.
Na ni bonge moja la track, unaweza pita kwenye mitandao ya kijamii na nimeona kwenye akaunti yake Instagram pale juu kwenye bio ameweka linki ambayo unaweza ukaifuata ili uweze kukutana na huo mdundo.
Yeah. True that. Yeah. Yeah. Ameweka link, yeah. Easily kabisa. Yeah.
Bonge moja la ngoma, Underratted amezungumza vitu vingi sana humo kwenye hiyo track au vipi bana?
Yeah. True that.
In case ilikupita, hii hapa kwenye Mega Mix yao.
One more time, one more time.
Ai ai.
Yeah. Na so lazima tuko Mkapa ta ugenini atoki mtu kuta chuma beki Mwamnyeto atoboi striker butu kwa manato amenishindwa shoro bwenz labda kwa mtutu shaua rappers wengi na kesi hazipo Kisutu. Na sitaji kuwa bora ili baraza linione, nachohitaji ni kuwakomoa wasanii wao wanikome, wakisikia shoro bwenz wajue so rapper bali funzo. Kwanza uwezo wangu mkubwa kuliko hata size ya tuzo. Bodyguard mi wa nini wakati natembea na Kristo, Biblia ndo bulletproof kwa ajili ya kuzuia pisto.